Yes, wazee wenye hekima wala kusema asikubali kushindwa si mshindani. Tuzo za TFF zimetamatika na kila mmoja kufahamu na kuchukua kile ambacho alistahili. Mimi naitwa Hamis JR Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Makosa nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Leo nimekuja kuzungumza na brother Mikoi KISUGU. Tuna mengi kweli kweli ya kuweza kuwazungumza. Kikubwa ni kusalia nasi mpaka tamati ya mazungumzo haya. Lakini kabla sijaenda kuanza mazungumzo haya, Simba Fans TV tunapewa nguvu kubwa sana na Royalty Visa Card. Hawa ni wataalamu, kadi yao haina makato ya mwisho wa mwezi. Unaweza kutumia kadi yao kulipia katika maeneo mbalimbali ikiwemo website kama Alibaba, Kikuu, Amazon na kadhalika, ama unaweza kulipia katika malls, hoteli ama vituo mbalimbali vya mafuta. Lakini kubwa zaidi, wanapatikana Posta jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mkwepu na Samora. Kwa mawasiliano zaidi ni 0710 10 10 10. Instagram royaltycard.tz. Hao ndio ambao wanatupa nguvu kubwa kuweza kuonesha namna gani tunaweza kuvimba na kuringa tukiwa mjini. Na kwenda kuzungumza na Mikoi KISUGU. Lakini pia wakazi wa Dodoma mnayo fursa kubwa kwelikweli. Kabi Bricks Group of Company Limited, hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa matofali imara ya aina zote, nondo, rangi, lakini pia na vifaa mbalimbali vya ujenzi. Wanapatikana Dodoma pekee. Nikwambie tu kwamba unaweza kuwafuatilia katika mitandao ya kijamii Kabi_bricks, lakini pia bidhaa utakayonunua sehemu yoyote mkoani Dodoma utaletewa bure kabisa, na nambari za simu zitapita hapo katika skrini yako. Kikubwa ni kuweza kupata huduma bora. Mikoi KISUGU huyu hapa. Je, kuna nini ambacho kimeendelea jana kama mashabiki wa Simba wamekiona? Mimi sitaki kuzungumza mingi, nifuate niweze kuzungumza naye. Brother, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunamshukuru Allah.
Kwema kabisa.
Kwema, hali zaidi
Safi, za siku mbili tatu hatujaonana toka kipindi fulani hivi hadi hivi leo.
ni njema, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuwa na afya njema ndio msingi wa mwanadamu katika maisha. Kwa hiyo mizali tumekutana tena na Fans TV tukiwa na afya njema, basi kikubwa ni kuendelea kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, brother KISUGU, leo tunakwenda kuzungumzia moja ya jambo kubwa ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu na mashabiki na wapenzi wa soka hapa nchini, tuzo za TFF. Tunafahamu kila mmoja alikuwa amekuwa katika nafasi hizo. Simba ameweka wachezaji wengi katika tuzo hizo. Tuanzie kwanza katika kipengele kikubwa, tuzo zimetamatika. Kama shabiki wa klabu ya Simba, umeridhika na tuzo?
Ya, lazima nikiri kwamba tumeridhika. Kwa sababu ya lazima kuridhika, kwa sababu kanuni na utaratibu waliopewa mamlaka ndio wana uwezo wa kuweza kutoa kwamba nani anakwenda apate, nani asipate. Kwa hiyo kimsingi kwamba lazima niseme nimeridhika na nichukue nafasi hii kupitia Fans TV niwapongeze sana chama cha mpira wa miguu TFF, niwapongeze sana kamati ya tuzo. Naamini imekwenda kutenda haki. Unajua kumekuwa na maneno mengi sana yanazungumzwa, lakini kiukweli kwamba ni maneno ya kawaida ambayo huwezi kuyakosa duniani kote katika swala la tuzo. Lakini kwamba tuheshimu waliotoa hizi tuzo kwa sababu taratibu na kanuni wao ndio wanajua walizozitumia juu ya wachezaji hawa kwenda kupata tuzo.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba kwa sababu wao ndio wanajua hizo taratibu, wao ndio wanajua hizo kanuni walizoziandaa. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kupokea kile ambacho walichotuletea, si ndio? Laiti kama kanuni zingekuwa wazi, tungesema kwamba hizi kanuni ziko wazi, lakini wamekwenda kupindisha hizi sheria. Raksha. Kiukweli kwamba kanuni walibaki nazo na wao ndio walipewa mamlaka. Kwa hiyo swala la kulizika ni jambo la kawaida, lazima tulizike.
Kwa muktadha huo, Saido Ntibazonkiza ndio mchezaji pekee wa kikosi cha Simba ambaye amechukua tuzo takribani 4. Amechukua tuzo ya ungwana bora ama tuzo ya fair play, lakini amechukua tuzo ya kiungo bora, amechukua tuzo ya mfungaji bora na tuzo nyingine utanikumbusha kama ipo. Lakini pia kwa upande mwingine hakuna mchezaji wa klabu ya Simba ambaye ameondoka na tuzo. Tuanzie kipengele cha golikipa. Kati ya wale ambao wameshindaniwa alikuwa ni Idris, alikuwa ni Benedict Haule, alikuwa ni Benedict Haule, alikuwa Salum Manula pamoja na Djigui Diarra. Kwa upande wako unahisi nani alistahili kutokana na namba?
Kwangu nafikiri kwamba aliyepata ndio amestahili kupata, aliyoteuliwa ndio amestahili kwa goalkeeper bora. Nimesema toka mwanzo kwamba kanuni ndizo na utaratibu ndio inampelekea mtu kwa goalkeeper bora. Kwa hiyo kamati wao ndio wanajua vigezo ambavyo walivyotumia. Lakini mfano tu niseme, na kwa nini nasema kwamba tuipongeze kamati? Kwa sababu wao kamati ndio walioteua na wao kamati waliopanga ni utaratibu. Kwa sababu kila mmoja anakuwa na kanuni zake kwenye taifa lake.
Kuna watu wanatumia kanuni. Sisi tumezoea mara nyingi kuona goalkeeper bora ni yule ambaye alikuwa na clean sheet nyingi juu ya timu yake. Ndio ile timu ambaye labda iliyofungwa magoli machache. Lakini sehemu nyingine ukiangalia goalkeeper bora anateuliwa kwa sababu ya saving zake zimekuwa nyingi. Na ndio maana tumeshuhudia nchi kubwa huko duniani. Kwa maana unazungumzia Ulaya, unazungumzia Spain huko, si ndio? Unaweza ukakuta timu inateremka daraja, lakini timu hiyo goalkeeper ndio anakwenda kwa goalkeeper bora, kwa sababu pia nao wana vigezo vya kwao, si ndio? Leo hii kuna muda tunaweza tukamteua tukamsifia kwamba huyu goalkeeper bora, lakini kabla kumwangalia goalkeeper huyu bora, tuangalie madefender ambao waliomlinda. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna muda mwingine mabeki wanaweza wakasababisha goalkeeper aonekane kuwa bora. Kwa hiyo kwa kwetu Tanzania, kwa sababu kanuni ambazo kamati iliyoteua ndio kanuni ambazo wametengeneza. Kwa hiyo kimsingi lazima tuwapongeze katika hili. Kwa hiyo mimi naweza kusema goalkeeper bora aliyeteuliwa anastahili na ana haki ya kuteuliwa, kwa sababu waliopewa mamlaka na madaraka ndio wamesema kwamba huyu bora. Sisi tunatakiwa tupokee na kupongeza.
Brother Kisugu, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Mheshimiwa Wallace Karia, aliwahi kuzungumza siku moja kwamba pia ipo room ama fursa ya kuweza kutoa ushauri ama maoni kwa baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea katika shirikisho hilo, kutokana na nini wao sio wakamilifu, mkamilifu ni Mungu peke yao, na wao pia ni binadamu, wanakosea. Mjadala mkubwa usiku wa jana ilikuwa ni tuzo ya beki bora, ameteuliwa kutoka katika timu ya watani wetu Young Africans, Dickson Job. Lakini swali kubwa ambalo lilikuwa linaulizwa siku ya jana, kwa nini Dickson Job? Kuna Enoki Inonga ambaye alikuwa na wakati mzuri msimu huu, kuna Shomari Kapombe ambaye katika ubora wa madifenda Shomari Kapombe alionekana kama kioo na alionekana kama anakwenda kuchukua hii tuzo.
Unajua, niseme tu jambo moja. Mara nyingi wanadamu wengi wanaangalia walipoanguka, hawajiangalii wapi walipojikwaa.
Ndio.
Na maana kubwa sana katika hili jambo. Maana yangu ni nini? Maana yangu kwamba Watanzania tumekuwa waongeaji sana pasipokuwa kufuatilia haya mambo. Hizi kanuni pindi zinapokwenda kutengenezwa, mara nyingi TFF niwapongeze kwa hili, wanatoa fursa na kuwakaribisha wadau kwenda kukutana ili kuangalia kutengeneza kanuni ambazo zinaweza kutuongoza katika ligi ambayo inayokuja mbele, si ndio? Leo hii tayari TFF wameshatangaza wadau kwenda kukutana kuangalia kutengeneza kanuni ambazo zitatuendesha ligi yetu mwakani. Lakini Watanzania wengi tumekuwa si wa kwenda kushiriki katika hayo mautamaduni.
Ndio.
Matokeo yake ni nini? Leo akija kufanya maamuzi katika mambo tumekuwa walalamikaji sana, sio? Lakini nirudi katika jibu lako la msingi, why Job? Kwa nini Inonga Baka? Bado jibu linabaki kwa pale pale. Tuipongeze tu kamati kwa sababu wao ndio wanajua ni vigezo. Lakini kuna muda lazima tuangalie kwenye namba.
Ndio.
Lakini sasa hizi namba unaziangaliaje hali ya kuwa kanuni uzijui?
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunarejea pale pale. Tuwapongeze sana kamati ya tunzo. Wamefanya kazi nzuri, wamesimamia vizuri, na tuwapongeze wachezaji waliostahili kupata, wamepata haki yao. Na wale ambao wasiopata tournament hizi waangalie namna ya kupambana, inshallah inawezekana mwakani pia nao wakapata. Lakini kwambie tu Sheikh Hamisi, siwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja kwa sababu kanuni zinazotumika bado ziko kwenye package, haziko wazi.
Ndio. Ndio. Haziko wazi.
Kwa hiyo leo hatuwezi kuanzisha mijadala jambo ambalo limejificha.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tupeleke kwa heshima kwa wale ambao waliofanya hiyo kazi na kwenda kuwateua wa watu.
Ndio.
Sio umeelewa vizuri? Hapa chochote utakachofanya utaingia kwenye doubt. Nikupe mfano.
Ndio.
Kuna sheria 17 zinatengenezwa na FIFA.
Ndio.
Ndio sheria ambazo dunia nzima inatakiwa tuzifuate hizo sheria 17.
Sahihi.
Lakini waliotengeneza mpira wakatoa fursa ya kanuni,
Ndio.
mashirikisho, vyama, nchi mna uwezo wa kutengeneza kanuni.
Kanuni zenu.
Lakini walipoweka zile kanuni za kwenu mnazozitengeneza zisiwe kali zaidi kupita kanuni zao au sheria zao 17 za mpira wa miguu ambazo walizoziweka. Na ndio maana leo ligi ya Uingereza na timu 20, ligi ya Tanzania na timu 16.
Ndio.
Hizo zinasimamiwa na nini? Na kanuni. Kwa hiyo hizi kanuni wao wanazo, lakini hawashinikizi kwamba kanuni zetu mzitumie. Na laiti niseme tu, tungekuwa tunatumia kanuni za FIFA katika hili, basi naamini kwamba MVP angekuwa Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Tungekuwa tunatumia kanuni za FIFA, basi nikuhakikishie tu Saido Ntibazonkiza ndio alistahili kuwa mfungaji bora. Lakini kanuni hizo Waingereza wanabaki kuwa nazo za kwao, kwa sababu si sheria ya kushinikiza kwamba lazima na sisi tuweze kuzitumia. Sisi ni taifa huru, tuna utaratibu wetu, pia tuna kanuni zetu ambazo zilizopelekea kiatu cha ufungaji bora wamegaiwa. Saido kachukua, Na Mayele kafanyaje? Kachukua. Ndio kanuni za kwetu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuipongeze kamati kwa kazi yake.
Tumzungumzie Saido Ntibazonkiza alikuwa na wakati mzuri siku ya jana. Inaweza ikawa ni siku yake bora kwa kutokea katika maisha yake ya soka. Anatoka Geita Gold anajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na moto ule ule. Lakini kubwa zaidi yale ambayo alionyesha amekuja kumlipa siku ya jana. Amekuwa kiungo bora wa ligi kuu. Alikuwa akishindanishwa na wachezaji kadhaa akiwemo Clatous Chota Chama. Wengi walifikiria na kwenda kuchukua Chama kutokana na kuwa na assist nyingi, lakini imeangukia kwa Saido Ntibazonkiza. Tunazungumza nini? Tumeipokeaje kama mashabiki wa Simba?
Kwanza tumpongeze sana Saido. Lakini kabla ya kumpongeza Saido, lazima tuipongeze management ya Simba baada ya kuona umuhimu wa Saido na kuja kumsajili katika timu yetu.
Ndio.
Alipokuja Saido watu walizungumza mengi sana. Na kuna baadhi ya wasemaji wa vilabu walifika mahala walizungumza maneno ambayo hayastahili msemaji kuyazungumza.
Ndio.
Akasema kwamba Saido akifunga tu magoli 5 yuko pale aitwe fulani, jina ambalo mimi siwezi kulitamka mbele ya kamera. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini sasa watu niwafundishe Saido ni nani. Unapozungumzia Saido Ntibazonkiza ndio unamzungumzia mchezaji ambaye mwenye profile kubwa kwenye ligi ya NBC 22-23, tofauti na mchezaji mwingine yoyote. Kwa hiyo unapozungumzia Saido Ntibazonkiza unamzungumzia mchezaji mkubwa ambaye ameshacheza ligi kubwa na yenye sifa duniani, Ufaransa.
Ufaransa.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi naamini kile ambacho alichokifanya Saido sio kitu ambacho amekibahatisha, kutokana na profile yake na experience yake na ukubwa aliokuwa nao kwenye football. Leo matunda yake Simba Sports tunakuja kuyaona. Lakini kuna lugha zilikuja ambazo si za kimpira. Kuna watu wengi walisema Saido mzee, Saido vipi? Lakini nataka niwaambie kwamba katika timu 16 ambazo zimeshiriki kwa NBC ambayo juzi ndio imekwenda kufanyaje, imekwisha. Unapozungumzia mfungaji bora Saido Ntibazonkiza unamzungumzia ambaye hao wanaomuita kwamba huyu mzee wameshindwa kukompiti naye hata kwenye magoli ukimuondoa Mayele.
Ndio.
Hiyo ya kwanza. Ya pili, ligi yetu nzima kiungo bora amekwenda kutoka Saido Ntibazonkiza.
Ndio. Ndio.
Maana yake nini? Je, ule uzee na zile namba tuliokuwa tunazungumzia zimemata? Umri tuliokuwa tunazungumzia umeleta tija kwake?
Ndio.
Maana yake kwamba umri wake umekwenda kuambia watu yawezekana umri ukawa namba kwenye pichi ya mita 100 kinachotakiwa shughuli pale ya football kwenda kuchezwa.
Ndio.
Kuna vijana wengi kwa sababu ligi yetu tuna wachezaji zaidi ya 600 na something.
Ndio.
Leo kiungo bora anakwenda Saido Ntibazonkiza. Hivi zile hoja za kusema Saido mzee bado zipo? Maana yake zikiendelea kuwepo zitabaki katika watu ambao hawajui football ni nini maana yake.
Kisugu, tuzungumzie swala la mwisho 2016-17 baada ya msimu kumalizika, Abdurrahman mchezaji wa Ruvu Shooting pamoja na Simon Happygod Msuva mchezaji wa Watani Young Africans waliwiana magoli, ikatumika sheria kama tu kanuni ama kama hekima tu kwamba tuwagaie wote viatu. Tunaiona ndani ya msimu huu Saido dhidi ya Fiston Kalala Mayele. Kwa upande wenu kama wadau wa soka mnazungumziaje hii baada ya viatu kugewa kwa pande zote mbili?
Kwanza niombe sana kamati, baada ya kufanya kazi nzuri, ihakikishe kuna muda au kuna mwaka uliokuja wajaribu, kuna baadhi ya kanuni waziweke wazi, Watanzania wajue pindi kinapotokea jambo kama lile lisilete mtafaruku.
Ndio.
Unajua, umenikumbusha historia nzuri kati ya Abdurahman Musa pamoja na Simon Msuva.
Na Simon Msuva
Nafikiri walifunga goli 14 kila mmoja.
14.
Lakini namkumbuka Masau Bwire, kuna andiko kubwa aliandika nalikumbuka mpaka leo.
Ndio.
Na moja alitoa malalamiko yake namna ya Msuva pamoja na Abdurahman Musa kupata tuzo zile kufanana kama jinsi ambavyo zilivyofanyika leo.
Ndio.
Nafikiri tungekuwa na kanuni ambazo ziko wazi, hatuwezi kumpata mfungaji wakafanana kwenye football kama tunaenda kufuata kanuni.
Ndio.
Mfano nikupe mdogo wa kipindi cha Abdurahman Musa. Abdurahman Musa, Msuva alitangulia kufunga goli 14.
Ndio.
Kabla ya siku tatu tunakwenda kwenye ligi kwisha. Kwa bahati mbaya siku ile tunacheza, Abdurahman Musa akaja akaumia wakati na goli 13.
Ndio.
Si kaka unaelewa vizuri? Alipokuja kuumia kwenye goli 13, nakumbuka vizuri, kumbukumbu zangu zimekaa sawa. Alitibiwa nje takriban dakika 8 mpaka 9. Lakini wakati anatakiwa kufanya mabadiliko, anaomba viongozi wake pamoja na technical bench, hapana, nimezidiwa na magoli na Simon Msuva, niachieni. Brother, amini ninachokuambia. Baada ya dakika zile 8, Abdurahman Musa anaingia amefungwa bandage kichwani hivi.
Ndio.
Inakwenda anapigwa cross, yule mtoto anaiweka gambani, anaituliza chini, anapiga mua kujiona watoto mjini imo, anakwenda kufikisha goli 14. Hapa litakiwa kwanza kuangalia juhudi na historia ambazo zingepelekea Abdurahman Musa angekuwa mfungaji bora. Lakini kibaya zaidi nataka nikwambie, kwa sababu umeniuliza lazima niseme, kumbukumbu zile ziliamuliwa kwenye tuta na rais wa kipindi kile aliyekuwa madarakani, akasema hiyo tunzo nitaitoa mimi.
Ndio. Ndio. Jamali Malinzi. Malinzi mwenyewe.
Maana yake kamati Haikutaka kufanya kile ambacho kilichofanyika, lakini president ndo anaheshimiwa. Wakati ule mheshimiwa rais yeye alikuwa madarakani kipindi kile wa TFF ndio alisema mimi nitatua hiyo tunzo nyingine, kwa sababu hawa ni vijana wetu wazawa, huyu atapewa na huyu atafanyaje? Atapewa. Maana katika lugha nyepesi, kipindi kile hata hizi kamati zilikuwa haziko huru. Lakini nichukue nafasi ya Fans TV nimpongeze sana rais wa TFF wa chama cha mpira Wallace Karia.
Wallace Karia.
Nimpongeze sana makamu wa rais Bwana Nyamlani, nimpongeze katibu mkuu Kidau. Fikra zangu zinanipelekea, na huo ndio uasilia. Kamati zetu zimekuwa huru kwenda kufanya maamuzi wanayoyafanya. Lakini kibaya zaidi, kinachosikitisha zaidi, hizi lawama zote zinakwenda kwa hawa viongozi wakubwa. Si umeelewa vizuri? Kwa nini zinakwenda kwa viongozi wakubwa? Kwa sababu tu wanajenga hoja, wao ndio wamekwenda kuziteua zile nini? Zile kamati. Ni kweli wao wameziteua kamati, lakini zile kamati ziko huru. Leo kama rais, kama katibu, makamu wa rais wakenda kuvunja maamuzi ya kamati, kelele zitaanza kwamba kamati haziko huru, zinaingiliwa. Kwa hiyo kimsingi lazima watu wa mpira ni waombe katika hili, twendeni tukaipongeze kamati, imekwenda imetenda haki.
Ndio.
Aliyostahili kupata ndio amefanyaje? Amepata, kwa sababu wao ndio waliokwenda kutengeneza kanuni, wao ndio walioandaa kanuni, na wao ndio waliokuja kutangaza kwamba huyu mfungaji bora, huyu mchezaji bora, huyu kiungo bora. Sisi tuna doubt kwa misingi ipi? Tuna doubt kwa kanuni zipi?
Ndio.
Na kama kweli tunataka kwamba kuona kwamba kila jambo linakwenda sawa sawa, tayari TFF wameshatoa tangazo, wadau tunaitwa kwenda kusimama kwenye kanuni. Maana yake nini? Tutakwenda kuchangia ili kuondoa utata, haya mambo ambayo tunahisi kwamba kuna utata ndani yake, lakini mimi sihisi kama kuna utata.
E bana, unasema uhisi kama kuna utata. Neno moja la mwisho, mmemaliza msimu, harakati zenu, nguvu zenu, akili zenu mnazielekeza msimu unaofuata, usajili, lakini pia uwekezaji mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Neno moja kwa mashabiki, neno moja kwa wanachama, lakini pia kwa viongozi wako wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza niwape pole sana mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu wa klabu ya Simba, kwa sababu kila mmoja anategemea timu yake inapokwenda kucheza kuhakikisha kwamba inakwenda kufanya vizuri, inachukua mataji. Mara nyingi nimekuwa nakiri kwamba mwaka ukuwa mzuri wa pili Simba Sports tumekwenda kukosa mataji, target yote ya klabu tumekwenda hatukufanikiwa. Lakini moja ambalo tunapigiwa kubwa kuangalia namna ambavyo tunaingiaje katika usajili kuhakikisha kwamba Simba inarudi ya mataji, Simba inarudi ya kwenda kupambana.
Ndio.
Naamini chini ya Jemedari Salum Abdalla Teagen, chini ya mwenyekiti Mzee Mangungu, pamoja na bodi ya wajumbe wa klabu ya Simba, kwa sababu katika bodi ya wajumbe wa klabu ya Simba kuna wajumbe pia wameingia ambao wao ndio mwaka wao wa kwanza wameingia katika huo mchakato kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kuwa bora.
Ndio.
Naamini kabisa wanakwenda kufanya usajili wenye tija, wanakwenda kufanya usajili wa nguvu, wanakwenda kufanya usajili ambao utaona kwamba Simba mwakani inaingia katika ushindani mkubwa na kwenda kufanya vizuri kwenye ligi. Niwaombe tu wana Simba, subira inatakiwa, uvumilivu na uwepo. Kikubwa kama slogan yetu inaposema Simba nguvu moja, tuendelee kuwapa support wachezaji wetu, tuendelee kuwapa support viongozi wetu ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya usajili wa nguvu ili kuona kwamba Simba mwakani inarejea Simba ambayo kila mmoja anakwenda kuitamani. Leo niseme tu, kuna propaganda kubwa sana zinatengenezwa.
Ndio.
Ni kweli tumekosa ubingwa, lakini bado hatujatoka katika ubora. Juzi tu chama cha mpira wa miguu Afrika CAF au shirikisho la mpira wa miguu wametoa link za CAF.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba ni wa 9 kwa ubora katika bara la Afrika. Wale waliokuwa wanapiga kelele na kwenda kutengeneza propaganda zao wako wa 18 sijui wa 19.
Ndio.
Maana yake nini? Maana yake bado inaonyesha kwamba sisi ni bora, japokuwa mwaka huu hatukuweza kupanda mataji. Kwa ni waombe sana wana Simba, ni wakati wa kuendelea kuwa vumilivu, isipokuwa ni wakati ambao kushauri uongozi wetu kuhakikisha tunakwenda kufanya usajili wenye tija, usajili ambao utaleta manufaa makubwa kwenye klabu yetu.
Bana, nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana, nami nashukuru sana.
Yes, huyo alikuwa ni Mikoi Kisugu, shabiki kindakindaki na alialia wa klabu ya Simba. Amezungumza mengi kweli kweli, na nikwambie tu kabla kuondoka ya kwamba Visa ama Royalty Visa Card wanatupa nguvu kubwa, na hawa ni wataalamu ambao kadi yao unaweza ukafanya manunuzi mbalimbali katika mitandao ikiwemo Alibaba, Kikuu, Amazon na mitandao mingine kununua bidhaa huko, lakini unaweza kulipia kupitia malls, hotel ama vituo mbalimbali vya mafuta. Wanapatikana Posta, mtaa wa Mkwepu na Samora. Karibu sana na benki ya NBC. Kwa mawasiliano ni 0710 10 10 10, 07 10 10 10 10.
Instagram ni royaltycard.tz. Lakini bila kuwasahau Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa matofali imara ya aina ama saizi mbalimbali, lakini pia wana vifaa mbalimbali vya ujenzi, rangi, nondo, paving blocks na vifaa mbalimbali kama simeti. Cha kufanya ni kimoja tu, kuwasiliana nao kwa nambari zinazopita katika skrini yako, lakini kubwa zaidi hawa wanapatikana ndani ya mkoa wa Dodoma. Instagram wanapatikana kama kabi_bricks. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Mimi naitwa Khamis JR Mpemba mwenye majina ya Brazil. Remember the name, enjoy the game. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Simba Fans TV. Kwa heri kwa sasa.